Bongo, nyumbani kwanza.
Miti kadri iwezekanavyo. Hapa kuna watu wa ardhi. Kuna watu wa ardhi hapa au wako nje? Ah, okay. Wale. Kamishina yuko nje naye? Mkubwa yule. Naye okay, sawa. Watu wa ardhi. Watu wa ardhi. Watu wa ardhi nimeshasema na bahati nzuri na waziri wa ardhi anahangaika. Sasa kwenye huu mkoa na miezi mitatu tu. Yaani miezi mitatu kabla sijachomoka kuna mtu atachomoka. Yaani huu mkoa una miezi mitatu, kamishina na timu yako, kuhakikisha kwamba hakuna mgogoro wa ardhi. Utafanyaje? Utajua mwenyewe. Utafanya usiku na mchana, sio jukumu langu. Lakini miezi mitatu, leo tarehe 8 nimeripoti, maana yake tunaanza kuhesabu leo. Hakuna kitu kinachoniumiza kama kilio cha mtu analilia ardhi yake. Mimi sijui mtafanyaje, kwa sababu hatuwezi kuentertain idara inayozalisha maumivu kwa wananchi, idara iliyojaa rushwa. Yaani katika eneo linaloruka rushwa kwenye hii nchi mimi nimetembea ni ardhi. Sasa kama mpo hapa Arusha, nataka Arusha uwe ni mji, we angalia, ndio utajua kwamba watu hawana kipaumbele cha mipango. Tuna afisa mipango miji. Wakati barabara ya bypass inajengwa, kakaangu na mbunge wangu wa Monduli, hivyo nataka kuniambia watu wa ardhi hawakujua kama bypass inajengwa? Kwa nini tumezalisha squatter nyingine? Ndio uone watu ambavyo, kwa sababu hakuna hela, hakuna rushwa pale, hawakimbilii.
ST Bongo, nyumbani kwanza.